Maana kubwa ya kumtoa mwanaye ili mwanaye afanyike kuwa dhambi, akiangalia ile damu, akiangalia ile sacrifice aliyoifanya, aone kwamba nilishasamehe na mpaka nikamtoa mwanangu, ninabidi niendelee kusamehe kwa sababu tayari nimemtoa mwanangu, amemwaga damu.
Amen. Amen.
Hii kwangu ni kitu kikubwa kuliko hata huyo mwanadamu, hata kuliko hiyo dhambi yenyewe. Ndio maana sasa tunarudi kwa kusema Mungu ni mwingi wa huruma na rehema, anasamehe unapomwendea, kwa sababu anachokiangalia, anaangalia ile sacrifice aliyoifanya kwa ajili ya mtoto wake, lile toleo alilolifanya kwa ajili ya mwanae.
Amen.
Ndio maana anakupa kusamehe kwa haraka. Kwa hata umefanya dhambi ya namna gani, yeye huwa anasamehe unaporudia, kwa kumaanisha.
Amen.
Sasa alivyomtoa akatengeneza ile daraja upya. Kwa maana hiyo sasa zile baraka ambazo alikuwa amezitoa huku nyuma zikawa zimefanya nini? Zimerudi. Kwa
Amen.
Amen.
yeye anayeamini na kukiri, zile baraka za mwanzo za Adam zikawa zimerudi. Ina maana kukawa tena hakuna uharibifu, mateso yakaondoka. Pale ndipo wokovu sasa ndio ukaja. Ina maana kitendo kile cha kumtoa mwanae ndio alichofanya wokovu.
Amen.
Amen. Ule
Amen.
Amina.
ndio wokovu. Alikuja sasa akaingiza, akatoa, akarudisha kule alikokuwa ametengeneza, akarudishia upya,
Amen.
Yeah.
akajenga daraja upya. Amen.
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 Sasa ina maana watu tulishazoea kwamba kuna mateso, kuna kufa, kuna kukosa uhuru, kuna dhambi, kuna nini. Kwa hiyo tunajihesabia, lakini kiukweli Mungu alishasamehe.
Yeah. Amen.
Mungu alishatengeneza lile daraja ambaye kupitia mwanae. Sasa anasema wewe ukiamini kwamba Mungu alishapitisha lile daraja na akamtoa mwanae, akamtoa Yesu, ina maana pale umepokea wokovu. Anasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana umefanya nini? Umeokoka. Tusomee Warumi 10:9, 10 kumi na mbili.
Warumi 10 mstari wa 9. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.